Shalom, shalom, shalom mpenzi msikilizaji, shalom mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi chetu. Hii ni Faith Victory Radio na hatua yangu hatua yako, tunayokurushia matangazo yetu kutoka Masaki jijini Dar es Salaam, Tanzania. Majina yangu ni PraiseGod ambaye nitakuandalia au nimekuandalia huu mjadala nikikuongozea kabisa, na mezani leo niko na ndugu yangu kwa sehemu ya tatu, Deogratias. Unaweza ukamuita mwalimu, unaweza ukamuita mtume, na vile vile anasimama katika eneo la kinabii kadili ya roho ambavyo anaweza kumuongoza. Jina la Bwana litukuzwe katika hayo yote.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni Jumamosi safi ambayo nafikiri kila mmoja amekuwa akijiandaa kwa ajili ya ibada siku ya kesho.
Yes.
Na neno la Mungu linasema kwamba ibada njema kuanzia nyumbani, na sisi tunakuandalia ibada hii mapema, ikiwa ni sehemu ya tatu. Ni vitu gani ambavyo vinaweza kufanya kijana au vikaathiri maisha yake kiroho na kimwili, ikiwa ni sehemu ya tatu. Usitoke hapo ulipo, unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia 0745555666 ukitueleza nini unapitia kwenye maisha yako, kipi ambacho uko nacho, kama unataka kuchangia hoja au una shida yeyote uliokuwa nayo, tucheke hapo. Apostle, karibu sana.
Glory to God. Hallelujah.
Ni siku nyingine tena na mimi niko nina furaha kukuona.
Yes. Na mimi nimependa tabasamu lako la siku ya leo.
Siku zote unajua kuna kuambukizwa. Nimereflect.
Wow. Yes, glory.
Unajua kweli wanasema kwamba wawili watatu wakutanikapo kwa jina langu nami nipo katikati yao.
Katikati yao.
Na nafikiri kwa sababu Mungu yupo katikati yetu, tumeambukizwa kicheko.
Yes. Hallelujah. That's true.
Jina la Bwana mimi nalitukuza siku zote.
Amina, amina, amina.
Turudi pale katika hoja yetu, tuliweza kuangalia pointi kama nne. Pointi ya kwanza, lazima kijana awe na maarifa ya Mungu.
Ya maarifa ya Mungu ambayo unaipata kwenye neno la Mungu. Yes.
Yes, ambalo ni neno lake mwenyewe Mungu. Pointi ya pili ikawa ni lazima awe na faragha.
Yes. Uwe na muda wa peke yako kuweza kureflect maisha yako ya sasa na ya baadaye, na wapi ulikuwepo ukakosea, ili uweze kuadjust njia yako ende.
Na kuna mifano mingi ambayo ukaweza kuelezea pale, mfano maisha halisi ya Yesu mwenyewe Kristo.
Yes.
Kuna pointi ya tatu ambayo ulisema kijana lazima uhakikishe una focus.
Yes.
Sio kila aina ya upepo wa elimu ukupeleke peleke tu, uwe na focus.
Wewe unaenda nao.
Na swala la hii pointi ya nne tulimaliza wiki lililopita, kuona sawa sawa.
Sawa sawa.
Kuna mambo mengi sana tuliweza kuzungumza pale. Tuangalie leo pointi ipi iliyopo hapo, ikiwa ni siku yetu ya mwisho katika mada tuliyoianza nayo tangu tulipofungua huu mwaka.
Well, today katika Roho Mtakatifu tutamalizia na kutafakari na mawazo yetu. Yaani namna yetu ya kutafakari neno, by the way, meditation on the word, kwa sababu kuna watu wengi wanauelewa mchache kuhusu neno kutafakari, that we call meditation of the word. Lakini pia tutaangalia hiyo iko sambamba na mind management. Nikisema mind management maana yake una akili yako, yes, ya kuiongoza akili yako, kwa sababu vitu vingi vinaanzia ndani ya mtu, yes, ambayo ni akili.
Uwezo wa kutumia akili au kuongoza akili yako kwenye akili.
Kwa hiyo tutadeal na hivyo vitu viwili ambavyo tutamaliza navyo, na pia tulimaliza pia last week, nimkumbushe mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba tulimaliza pia kwa kusema katika hiyo point ya kuona sawa sawa, kwa sababu ukishaona sawa sawa lazima useme sawa sawa, ambao ni lazima ufanyeje, uombe sawa sawa. Yani it means lazima katika kuona sawa sawa uwe na maombi serious. Tukasema lazima tu sisi kama vijana ili tuweze kuenforce yale mambo tunayotaka yatokee, lazima tuwe serious na maombi. Tukasema wale kuna vijana wengi kanisani wakati wa kuomba anaomba tu hivi. No, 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 no. Tukasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Kwa hiyo hiyo iwe kwenye vinasaba vyako, ama nasema features ama attributes zako, ili uweze kufika unakotaka.
Yaani swala la kuomba Kijana, mzee, yeyote aliyepokea imani, Mkristo, yule wa Kristo, swala la maombi ni kama oxygen unaitumia.
Yes. Ni kama gas, ni gas, yani magari yanayotumia gas. Ikiisha unaona lina drain, lakini unavyozidi kucharge naenda. Kwa hiyo niseme sisi kama watumishi wa Mungu, vijana, una ndoa, una familia, una biashara, una nini, maombi ni kitu cha muhimu sana. Na hatuombi kwa sababu tuna shida kwa Mungu, no. Ni namna ya kucharge roho zetu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananipa hapa kinaitwa spiritual sensitivity. Yaani hisia zako za kiroho. Yaani unawezaje kuhisi nini kinakuja kwa wakati gani na ufanye nini. Unaelewa? Kwa mfano kama Yesu wakati anaomba, Biblia inasemaje? Jasho litoka kama matone ya nini? Ya damu.
Ya damu.
Hile ilikuwa ni spiritual sensitivity ya kusulubiwa kwake. Aliweza kuhisi.
Aliufeel msalaba, ule uchungu, kile kifo.
Yes, aliufili msalaba wakati anaomba. Yale maumivu yatakavyokuwa. So anasema he was in agony, maana yake alikuwa anashindana, yani kwa sababu alikuwa ni muombaji, it means alikuwa anaweza kuvuta kile kilicho mbele na kukifeel right now. Unaona? Na ndio maana pia alikuwa anaweza kusemaje, Mafarisayo wanaweza kawa wanaongea peke yao pale, lakini Yesu akasemaje, kwa nini mnawaza hivi mioyoni mwenu? How did he know inside their hearts? Ni spiritual sensitivity. Inafika level ukiwa mwombaji mzuri unaweza kujua kabla mtu hajasema kitu, unakuwa ushajua anataka kusema nini na itaenda wapi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na yani hakikisha kwanza uwe na timetable, unajua? Na thank you. Maombi isiwe hisia. Najisikia kuomba, najisikia kuomba. No, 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 no. Maombi iwe ni ratiba.
Kama leo na vibe hivi, na vibe leo, na vibe ya maombi.
Na uwepo yani fulani, moto yani. Mwanangu leo
Vijana wana kauli wanapenda na vibe yani.
na vibe.
Naona leo na vibe.
Wanangu niacheni na vibe la maombi leo yani.
Mwanangu una mood hapa ya maombi maombi hivi. Tupande mlimani.
Tupande mlimani, unaona? So prayer shouldn't be a mood thing, shouldn't be a vibe thing, should be a timetable thing. Yani ni kitu utaratibu.
Utaratibu wako wa maisha.
Yes. Unajua utaratibu bwana unakusaidia. Sehemu isipokuwa na utaratibu ni shughuli. Unaelewa? Yaani ukiwa tu najisikia kuomba, sijisikii, no, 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 no. Kwa nini shule tunaenda kila siku? Ni utaratibu umewekwa. Kwa nini kanisani hivi? Ni kwa ajili ya matokeo ambayo tutaona baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo unataka mabadiliko in your life, pray my dear. Unataka ndoa yako ikae salama, ina mazingzong mengi, vijana wakwambia mazingzong, yani vitu ambavyo havieleweki. Biashara yako haieleweki, huoni wateja, pray seriously. Yani maanisha ukiona funga, omba. Mungu no, not ukifunga Mungu anajibu, no. Ukifunga ni kwamba unafanya spiritual sensitivity, kwa sababu kuna vitu havitatokea kwa sababu umeomba. Kuna vitu vitatokea kwa sababu umesikia Roho alichokisema. Sasa huwezi kumsikia Roho kabla hujazima zima hizi sauti sauti nyingi za juu.
Haujaweka mahusiano na Roho mwenyewe.
Na unafunga ili unyong'onyeshe mwili, roho yako iwe na nini? Na nguvu.
Tunautisha mwili.
Tunautiisha mwili. Kwa hiyo
Turudi hapo sasa katika meditation.
na meditation. Tukianza na meditation, meditation ni kitu cha muhimu sana. Tunaanza na Mungu anaanza na Joshua. Joshua 1:8 anamwambia kitabu hiki cha Torati kisifanyeje? Kisiondoke kinywani mwako, bali ukitafakari mchana na usiku.
Naam. Na usiku.
So angalia principle.
Tena ukidumu kuyatenda yaliyoandikwa humo ndani.
Yes. Angalia principle. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani. Maanake you need to say the word. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Katika hayo yote mimi ni mshindi na zaidi ya washinda.
Ya kushinda.
You know what I mean?
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yote katika yeye yangu. So kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Na ukitafakari mchana na usiku, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Ndipo utakapo, not ndipo nitakapo. Notice Biblia ilichokisema, sio ndipo mimi Mungu nitakapo kufanikisha. No, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana.
Utakapo njia yako,
So you see,
utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana.
maanake hiyo ni product ya neno la Mungu kuwa kwenye kinywa chako na kutafakari.
Kanuni hiyo.
Angalia kanuni. Speak the word, meditate on the word, your way will be a glorious way. Kwa nini?
Kuna mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye anajiuliza tunavyoambiwa kutafakari, kumeditate kwa lugha ya Kiebrania hapo ni kitu gani?
Yes. Wakati nakuwa nilikuwa najaribu kujua maana ya tafakari. Unaelewa? Mtu akiweza kutafakari maana yake Mwingine atakwambia kuwaza, kukumbuka.
Mm.
Mwingine atawaza kutafakari kama nawaza sana, au mwingine atakwambia kutafakari ni ile umetulia kimya, yani kama umechukuliwa na mawazo kwa kipindi fulani.
Mm.
So mimi nikafanya research. Ukisoma Zaburi ya kwanza mstari nadhani wa pili, anasema bali sheria yake utafakari mchana na usiku.
Mm.
Mstari wa tatu anasema naye atakuwa. Umeona, there is always a result after meditation. Baada ya kutafakari kuna baraka.
Mm.
Kama umeona, yani ile ya Yoshua anasema ndipo utakapo ifanikisha njia yako na kustawi sana.
Mm.
Lakini kwenye Zaburi pia anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, baada ya kutafakari. So ukirudi Kiebrania, kutafakari ni neno linaitwa Hagar, Hagar.
Mm.
Hagar maana yake Kiebrania kidogo kina neno moja linaweza kuwa lina maana zaidi ya moja.
Mm.
Naelewa yale maneno ambayo tunaitaga, I don't know in English nasemaje, lakini linakuwa lina maana tofauti tofauti. Kwa hiyo lile neno Hagar maana yake to think ama to ponder, maana yake kuwaza.
Mm.
Alafu to mutter or to speak, kuongea.
Mm.
Alafu to roll ama kushout, ambayo ni kutangaza kwa sauti kubwa.
Mm. Kubwa.
Kwa hiyo kwa Kiswahili tunaweza kusema kutafakari ni muunganiko wa vitu vitatu.
Na wale ambao wanaweza wasijue kuongea kwa sauti kubwa, mfano mkienda pale Mtumbani, mnapita pita maeneo ya Karume pale, utasikia pale jamani, mtumba hapa, hapa, 5,000, 5,000, 2,000, 2,000. Sasa ile hali unatakiwa uongee habari za Kristo Yesu au neno la Mungu kwa namna ile, si ndio maana yake?
Yes, tena ni kipindi ambacho unajua tunakutana na changamoto nyingi kila siku.
Mm.
Watu mnakutana na changamoto makazini, mnakutana na changamoto kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwa watoto, unakutana na stress nyingi.
Mm.
When you're stressed, huo ndo muda wa kushout.
Mm. Wa maombi.
Kuna wale yes, yani ile kushout na shout vipi?
Aha.
Kwamba vitu vimekuzinga, you don't know what to do, you don't know what's gonna happen. You get inside your room,
Akili yangu imesema haiwezekani.
imefika mwisho, haikupi njia.
Naam. Mm.
Unaenda chumbani mwako, unaanza na zaburi zako.
Mm.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Inakuwaje yule ambaye sasa akili imefika mwisho na yupo safarini ndani ya barabara hiyo, yupo katika basi, atafute chumba au atengeneze chumba chake akiwa katika siti aliyokuwa nayo?
Mfalme nadhani ni Hezekia, Mfalme Hezekia alipoletewa habari kwamba e Bwana wewe utoboi, yaani wewe utoboi, Bwana amesema na kuchukua.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inaniambia akageukia ukutani.
Pale pale alipo
Akageukia wapi?
ukutani.
Ukutani. So kama upo kwenye mazingira ambayo yako na watu, God anajua uko maoni. Ukigeuka pembeni ukalitia jina la Bwana, kwa kweli ule uwepo wa Roho Mtakatifu lazima utakushukia pale.
Mm.
Na wengi inawakuta anaanza kulia.
Mm.
Ile kulia is not because ni uchungu au nini, ni kukuonyesha kwamba I am with you, ninakusikia, niko pamoja na wewe. Tena na wengine wanasikiaga na kaupepo fulani hivi kanapita. Means God anakuhakikishia kwamba mwanangu, katika hili tuko.
Mm.
Na ndio maana, oh thank you Holy Spirit, anasema utakapopita kwenye maji mengi mimi nitakuwa pamoja nawe, na katika mwali wa moto hautafanyaje?
Nawe.
Hautakuunguza.
Naam.
It means wakati unapita kwenye moto, you're not alone, uko naye.
Mm.
Moto hautakuunguza, ila joto lake utalisikia. So zile pressure za maisha sio moto wa maisha, lile ni joto. Sasa hutakiwi kuogopa au kurudi nyuma as though ni moto, because amesema pray God, I'll never leave you, I'm with you.
Mm.
Kwa hiyo look, Meshach, Abednego na mwenzie kwenye moto walikuwa na Kristo, na Biblia inasema hawakutoka hata na harufu ya moshi.
Mm.
Kwa hiyo meditation kwenye shouting unahitaji, kama una chumba that's okay, ila kama upo kwenye mazingira ambayo kidogo, geukia tu kidogo. And amesema niiteni nami nitaitika. Mwambie Baba, umesema uniite nami nakuita sahihi. Sielewi kwenye ndoa yangu, sielewi kwenye mahusiano yangu. Mtumishi wa Mungu anaitwa Benson Idahosa anasema,
Idahosa, Nigeria.
yeah, in Nigeria, anasema when you say God help me, kutoka ndani, ukisema tu God help me, ukisema God help me, hilo neno lina nguvu sana.
Katika wakati wa dhoruba. Help me. Mm.
Baba nisaidie. Kutoka ndani, najua wanasemaga wanaume walii, lakini wakati unahitaji msaada pa kupita, oh boy,
Nafikiri aliyetamka hii kauli katika sehemu yetu ya pili tulishasema kuna ulimwengu umetengeneza namna yake ya maneno. Sisi kwetu hayo hayapo. Mimi nililia na uwaga ninalia ninaposogea mbele za babangu.
mbele za Bwana. Okay, kwa hiyo meditation inaunganisha hayo vitu vitatu. Means sasa wakati nikafanya more research zaidi nikagundua kwamba unapozungumzia to think ama to ponder unamaanisha kuwaza, kufikiri, kukumbuka na kukariri. Maanake unaposoma neno unatakiwa uliwaze limeleta majibu gani kwenye maisha yako. Kwa mfano amesema sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika yale aliyotupenda. Je, una experience huo ushindi? Kwa unapoanza kuwaza kwamba je, kwenye ndoa yangu na ushindi, kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, ofisini, shuleni, kwenye jamii, kanisani, mbona kuna sehemu kuna issue. Kwa hiyo pale unakuwa waza, umeli-induce neno kwenye system yako. Maana yake hiyo ni moja. Lakini pia unatakiwa ukariri neno linavyosema. Kwa hiyo itabidi urudie, Bwana ni mchungaji wangu sitakupungukiwa na kitu. Unarudia ili liweze kufanyaje? Kukaa. Then unakuja kulisema, Bwana ni mchungaji wangu. Na kusema neno hata ukiamka asubuhi, Baba asante, umesema wewe ni mchungaji wangu. Kwa hiyo unasema Bwana wewe ni mchungaji wangu, leo sitapungukiwa na kitu. Leo sitapungukiwa na kitu. Yesu anasema katika Mathayo 4:4, mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Bwana.
Sasa neno linatokaje kinywani mwa Bwana? Ni kupitia wewe. So unaposema Bwana ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ni mhofu nani?
Ndio.
It means you're giving credit to God. Kwa hiyo hizo levels zote tatu, na ni lazima, na kitu cha nne nikuongezee, lazima ujifunze kutengeneza notes kutoka neno. Kwamba unakuwa na nusu saa yako, unaanza kusoma neno. Neno litakupa vitu. Mafunuo always. Yani if you submit yourself to the word of God, revelations will always come. Kwa nini? Ni namna Roho Mtakatifu anavyo communicate kwako wewe. Mafunuo maana yake ni kitu kilichokuwepo ambacho hukukijua.
Kilifichwa.
Kilifichwa, lakini kipo. You see, that means. Kwa hiyo kwenye meditation kama kijana, jifunze kuwa na huo muda wa kuwaza, kufikiri na kutafakari na kukariri neno, wa kulisema, na tatu wa kushout. Wewe umeachwa na mpenzi wako, unaanza kulia, unatafuta vidonge. No, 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 that's not the solution. Wewe ulimwamini mtu ukampa hela, biashara ikuenda hajakurudishia, amekutapeli, usione kama ndo mwisho wa maisha.
Muamini Mungu.
Let me tell you something. Ukienda baharini ukachota maji, bahari inapungua.
Hata kidogo.
Kwa nini?
Wingi, utajiri wa hayo maji katika bahari.
Asante. Very good answer. Mtu hata akikuibia hela, hata akikudhulumu hela, umemwambia mara tatu mara nne hasikii, achana naye. Unajua kwa sababu gani? Biblia imesema wewe ni mrithi pamoja na nani? Na Kristo.
Naam.
So you level yourself up kwamba sina dhiki sana na hela. Kama unamdai na anakuumiza moyo, achana naye, linda amani ya moyo wako.
Nikapita katika mji mmoja ndani ya Biblia akasema kwamba ndugu yako akitaka kitu usimtake akirudishe.
Yes. Kilicho ndani ya uwezo wako usitake arudishe. Kwa hiyo nazungumzia sisi ambao ni watoto wa kifalme.
Akirudishe.
Mungu sisi mabilionea, si ndio? Umemkopesha mtu milioni 200, bwana PraisEGOD, afu bwana mizungusho, unaachana naye. Unajua kwa sababu gani? Bwana atakufungulia milango mingine na mingine na mingine. Kwa sababu watu wengi mmebaki mmestuck kwa sababu umeng'ang'ana na hela ya mtu, umeng'ang'ana na hela ya mtu ambao ulimpa. Kumbe
Mi nafikiri hapa katika pesa hapa nitakuwa mgumu sana. Nitakuwa mgumu. Sitamwacha na milioni 200. Milioni 200?
but that time too.
Sitamwacha. Hiyo milioni 200 kuna watu wapo magereza pale wanahitaji msaada wa kutosha. Milioni 200.
Yes, good question. The point ni kwamba unaweza kukuta ni ndugu yako. Nazungumzia namna tunavyo handle cases. Sio mara zote ndio tuziache hizo hela. No, nazungumzia kwamba in each difference of cases.
Oh.
Kuna kesi unafuatilia hela, moyo wako unakuuma. You are not at peace. Mtu atakujibu hivi. Yaani unaelewa?
Mateso.
Unashindwa na kuomba, unaelewa? Nazungumzia kuna mtu asemaje bwana nisubiri mwezi ujao nitakupa. That's okay, subiri hela yako. Ila kuna watu ambao ameamua, yani ameamua. Unaona?
Sasa hapa kuna mipango haijaenda vizuri, nafikiri nipe miezi mitatu.
Miezi mitatu inaisha, unamtafuta simu hapatikani, akikuona mapema, akikutangulia kwanza kukuona anakukimbia.
Sound. Hapatikani. Na kukimbia.
Ukimwona yeye akija hapo anakuja na hawa watu waga
Ni wako vizuri sana.
wana lugha nzuri.
Vizuri sana.
Akija na kuambia utasema huyu mtu kuna namna alifunga mdomo wako na kichwa chako.
So my point ni kwamba lazima akili, kwa nini kwa mfano wa nani ni kwamba kama mtu alikuibia hela, kuna mtu umeibiwa au labda umepoteza hela, unaumia, si unajua unajisikia kuumia. Nikwambie hivi, ukiwa na ufahamu utakusaidia. Hela imepotea, okay, ishapotea, hairudi. Mtu amekutapeli kaondoka, unafanyeje? So my point ilikuwa ni kwamba jitahidi ujue nini, wakati gani uachilie, wakati gani uzidi kushikilia
Kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo.
pamoja na Kristo, kwa sababu huwezi ukaiba yani hauwezi ukachota maji, hauwezi ukachota maji kwenye bahari ikapungua. Kwa ukiwa na hiyo mentality, hata imetokea watu wamekuibia, watu wamekuta labda kwa bahati mbaya wameamua tu kudhulumu, kwa sababu kuna watu wapo wa namna hiyo, si ndio? Nachotaka ni Biblia inavyosema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. If that money is causing you problems in your heart, amani yako, kuomba unashindwa, kataa.
Imechukua nafasi ya kwanza, ambayo nafasi ya kwanza katika maisha yetu anayestahili kuibeba ni Mungu.
Ni Mungu ndio, na ndio trick ya shetani, atakufanya hela ipotee ili muda wote uanze kuwaza hela, baada ya kuwaza neno, baada ya kutafakari.
Unakosa muda wa kumeditate.
Unakosa muda wa kumeditate, unakosa hata nguvu ya kuomba, inafanyaje?
Inapungua.
Unaanza kuwaza kesho itakuwaje.
Sasa inabidi nifuatilie pale, niende kule. Hivyo ule muda ambao nataka kwenda kule.
Ungemgeukia Mungu, angekupa the simplest way ya kuisolve case. Hata kama ni kweli hela umepoteza wewe kwa bahati mbaya, rudi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ni kweli nimezingua, la wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao.
Atafanya njia.
Atafanya. By the way, ye mbinguni anatembelea dhahabu. That's your father, brother. Mbinguni anatembelea dhahabu, yani sio mchanga.
Dhahabu.
Na anasema hakuna nisiloliweza. Kwa hiyo kama umestaka
Alafu hivi unavyovisumbukia wewe huko duniani ni ziada.
ni ziada, ni afu ni mali yake. Na anaamua kukupa, si ndio? Na amesema katika Isaya 60 mstari wa 11 kwamba malango yako yatakuwa wazi.
Kijana hapo kitu gani cha msingi ambacho anatakiwa akishikilie kweli kweli hapo unapozungumza juu ya hilo jambo?
Hilo jambo ni mental attitude, ndio nakuja kwenye mind management. Akili yako inawazaje? Unawazaje kwamba umeibiwa? Wazo la kwanza ni lipi linakuja? Nimtafute nani, itakuwaje? Au ndo naanza kuumia mawazo, itakuwaje maisha yangu? Yaani mawazo yanakupelekea, na kadri unavyozidi kuwaza, unavyozidi kuumia, unavyozidi kurudi chini. Na unavyozidi kuwaza, kumbuka akili yako ni njia ya roho yako. Kwa hiyo maana yake kama unawaza too much about that money itakuwaje na uoni njia, unavyozidi kuwaza sana unakosa solution. Moyo wako unaumia. Na Biblia imesemaje? Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, ndiko zitokazo wapi?
Nayo chemichemi za uzima.
Chemchem za nini? Za uzima. Kwa hiyo jifunze kufunga. Yaani imetokea umezingua kitu, biashara si umefanyaje, ofisini umefanya nini, usikae hapo. Don't waste your time there. Kwa sababu the more you waste your time, the more unajidrain, unarudi nyuma.
Ajaribu msikilizaji ajaribu kutambua mbinu, njia au indicator ambazo shetani anaweza akazitumia kwa ajili ya kuangusha.
Yes. Ni kweli. Kwa mfano, yani inaweza kawa ni mwanafunzi yupo chuo, ni kipindi cha mtihani. Ghafla mtu hela imeibiwa. Ghafla labda laptop yako mtu ameiba. Na unaipenda, moyo wako ulikuwa na ile laptop. Mitihani iko mbele yako. Kwa hiyo usipofunga moyo wako haraka ukarudi kuendelea kusoma, ukafanya kama ile laptop ipo, utaumia na utaaffect nini? Mitihani yako.
Naam.
Unaona the trick of the devil? Kwa sababu shetani anatumia watu kama Mungu anavyotumia nini? Watu.
Watu.
Kwa kuna jambo linavyotokea lazima tujue hii imetokea wapi, kwa nini imetokea hivi? Na sio muda wote ni umetenda dhambi. Unajua kuna mtu anasema nimekosea wapi, nimetenda dhambi wapi? No, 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 no.